Bwana, hii picha bana imebezi sana katika dini na inajaribu kuzungumzia wakati huo katika tawala za Roma, ambapo pia wakati huo wa Palestina, ambapo inajaribu kuzungumzia baadhi ya vitu kuhusiana na nchi ya Palestina, huku ikijaribu kuzungumzia ile chimbuko la Ukristo. Bwana, hii picha kama nilivyokujuza, inajaribu kuzungumzia Wayahudi na inamhusu sana Yuda BEN HUR ambaye alijaribu kufanya marafiki mbalimbali na akajaribu kuwachukua kama mtu kama Roman Mesala, ambapo alijaribu kumuua huyo Roman maarufu, ambapo baadaye baada ya kufanya majaribio hayo alichukuliwa kama mfungwa na mama yake pia na ndugu zake waliweza kukamatwa kama wafungwa. Hilo ndilo picha ambalo leo tupo nalo. Filamu hii ni maarufu kama nilivyokujuza, ni ya kidini, ni ya Kimarekani. Ilitoka mwaka 1959, ilikuwa inaongozwa na William Wyler na ilitayarishwa na Sam Zambalisti na kuigizwa na Charlton Heston ambaye alichezwa kama Sterling. Na pia filamu hii pia imejaribu kuwa moja kati ya picha kali kabisa zilizochukuliwa na kurekodiwa katika ile sauti kali kabisa. Ilitoka tarehe 18 Novemba mwaka 1959 huko Marekani, huku director yake akiwa ni William Wyler. Kama nilivyokujuza, inaitwa BEN HUR, ambapo ijaribu kuzungumzia na waliita jina kama A Tale of the Christ. Yani sijui nisemeje, ila ndo hivyo, A Tale of the Christ. Ya ni moja ya picha kali sana. Ya Jameson Mpona, hii ni film review, tukutane muda na saa mwingine.